Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا جل شأنه إن للمتقين مفازا. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, watukufu wa Islam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili adhim adim maalum muhimu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Eleweni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia pekee itakayotufanya tuwe ni wenye kufaulu katika maisha ya duniani na akhera. Enyi watukufu wa Islam, katika khutba yetu ya leo bimashiati llahi azza wa jalla, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutaangalia swala zima linalomgusa kila mmoja wetu. Tutaangalia jambo linaloshughulisha nafsi zetu, tutaangalia jambo linalochosha akili zetu, tutaangalia jambo linalofanya ulimwengu uwe na fitna mbalimbali, ala wa huwa arrizqu, nalo ni jambo la riziki. Jambo la riziki, watukufu Islam, tutaangalia jambo la riziki, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndio swala la riziki linatushughulisha sana, na si jambo la mchezo hata kidogo kumuona eti mtu anakwambia kwamba mimi bwana sifadhaiki, mimi sijishughulishi kutafuta riziki. Hapana, ni jambo ambalo kila mwanadamu tokea atakapochipukia katika ulimwengu huu, basi atakuwa akili yake, shughuli zake, anafanya hili na lile kuhakikisha kwamba anajipatia riziki. Katika Katika hotuba yetu ya leo tutakumbushana na kuelimishana funguo za riziki zitakazomfanya kila mmoja wetu awe ni mwenye kuipata riziki yake kwa njia iliyokuwa nyepesi. Watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Hud, katika Suratul Hud Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote yule aliyepo katika dunia hii illa ala Allahi rizquha, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kina riziki yake. Hakuna kiumbe yoyote yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwanadamu, awe ni ndege, awe ni mdudu, awe jamii yoyote ya wanyama ama jamii yoyote ya viumbe aliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna riziki yake. Katika sura Dhariyat Allah subhanahu wa ta'ala anajinadi na kujifutua mbele ya waja wake na kuwatuliza, anawaambia inna Allaha huwa ar-razzaq, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayetoa riziki. Tena akatumia sighatan min siyagh al-mubalagha, anasema ar-razzaq, Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, yeye ndiye mtoa riziki, dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu madhubuti zisizowepesuka nguvu zake. Kwa hiyo Allah anatutuliza waja wake katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, lau anna ahadakum, laiti mmoja wenu, farra min rizqihi, ataikimbia riziki yake, ataiona riziki yake aikimbie, la adrakahu kama yudrikuhu almautu, riziki hii ingemtafuta na kumfukuza kama vile anavyofukuzwa na mauti. Kila mtu ana riziki yake katika ulimwengu huu. Hatuna sababu ya kuhusudiana, hatuna sababu sisi ya kushutumiana, hatuna sababu ya kufitinishana, hakuna sababu ya kurogana na kufanyiana sihiri, kwani kila mmoja katika mgongo huu amewekewa riziki yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sababu zinazozifanya riziki zetu kuwa ni nyepesi, na kuomba twende pamoja katika dakika chache hizi za khutba tuangalie miongoni mwa sababu alizozitaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtoa riziki, kwamba hizo kama mwanadamu anazifanya riziki yake inakuwa nyepesi. Watu wanaweza wakashangaa wakasema, yule mbona hafanyi kazi ngumu, yule mbona hajishughulishi vile, lakini Allah anampa riziki zake. Kwa nini? Kuna asbab dhakaraha Allah subhanahu wa ta'ala, kuna asbab ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala, wabayanaha nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akazibainisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sababu ya kwanza itakayoifanya riziki yako wewe na mimi na yote atakayefikiwa na ujumbe huu iwe ni nyepesi kuipata kwake. Riziki yako ipo, lakini sababu hizi zinakufanya riziki yako inakuwa ni nyepesi kuipata. Sababu ya kwanza ni at-taqwa Allah, taqwa Allah azza wa jalla, taqwa Allah azza wa jalla. Sababu ya kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, sote tulio Mungu na kila mwenye imani ya kweli anaamini kwamba Allah ndiye mtoa riziki. Kama Allah ndiye mtoa riziki, unapomcha yeye na ukafata amri zake na kuacha makatazo yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidi ya kwamba riziki yako atakupa kwa njia iliyokuwa nyepesi, nyepesi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Anasema waman yattaqillaha, katika sura At-Talaq, katika sura At-Talaq Allah subhanahu wa ta'ala anasema Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anaahidi wa huwa la yukhlifu al-mi'ad, na yeye haendi kinyume na ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala, akiweka anaitekeleza. Allah anaahidi yoyote atakayemcha yeye, yaj'al lahu makhraja, Allah atampa njia ya kutatua matatizo yanayomkabili. Allah atampa njia ya kupitia pale ambapo unahisi hapawezi kupitika, yeye anaweza akatoboa na kupita. Mtu ambaye atakuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anaahidi kwa huyu anayemcha, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku mtu huyu kiasi ambacho kwa namna ambayo alikuwa hata hatarajii, kwa njia zilizokuwa nyepesi ambazo yeye hakudhani kwamba angeweza kupata riziki yake kwa namna aliyoweza kuipata. Katika Suratul Talaq Allah anaahidi, na sote tunaelewa ya kwamba Allah haendi kinyume na ahadi yake. Yeye Allah anatekeleza ahadi zake. Allah anatuambia yoyote atakayemcha Allah, kwanza anaahidi njia zake za kutatua matatizo atampatia tu. Tatizo lolote linalomkabili kwake litakuwa ni nyepesi. Wayarzuquhu, na atampa riziki huyu min haythu la yahtasib. Sio mtu mmoja, hata leo hii kama mtaa wetu au eneo letu, mkoa wetu, ama nchi yetu, tutaamua kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tutamwamini yeye na kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaahidi katika Suratul A'raf ya kwamba atatupa riziki zilizokuwa ni nyepesi, atafungua milango yake ya riziki ya mbinguni na ardhini. Tutakuwa tunaneemeka na neema mbalimbali, nchi mbalimbali zitakuwa zikilalamika kuhusiana na neema tunazozipata. Tutakuwa ni wenye kuangaliwa na dunia kuhusiana na neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataturuzuku. Katika Suratul A'raf aya ya 96 Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqu, laiti watu wa mji fulani watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu, na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. Allah anasema wallahi, tutawafungulia watu hawa baraka za mbinguni na ardhini, tutawafungulia milango yote ya riziki kwao itakuwa ni mepesi. Allah atatufungulia baraka za mbinguni na ardhini. Anasema watu wowote wa mji wowote kama watakuwa ni wenye kumwamini na wakashikamana na amri zake na wakaacha makatazo yake, Allah anatuahidi la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, wallahi tutawafungulia watu hawa baraka za mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini Allah anasema ndio mambo haya tumewaambia, lakini wao wamekadhibisha, wanafanya ndivyo sivyo, wanakengeuka. Walakin kadhabu, lakini wao wamekadhibisha. Fa akhadnahum, tukawakamata wao na kuwaadhibu, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wanayafanya. Riziki zao tukazifanya ni ngumu, neema zetu mbalimbali tukazifungia, kwa sababu wao wamekadhibisha yale ambayo tumewaambia. Enyi watukufu wa Islamu, la kwanza kabisa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka riziki yako iwe nyepesi, Allah anaahidi katika kitabu chake, ukimcha Allah atakufanyia riziki yako itakuwa ni nyepesi. Na ndiyo maana Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, imamu wetu Shafi'i anasema ya kwamba, anasema Al-Imamu Ash-Shafi'i, tazawwad min at-taqwa, alayka bitaqwa Allahi in kunta jahila. Imam Shafi anasema alaika bitaqwa Allah, jilazimishe shikamana na kumcha Allah, jilazimishe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. In kunta jahila, ikiwa huijui siri hii mimi leo nakupa. Anasema Imam Shafi, kama hujui leo nakupa siri, alaika bitaqwa Allah in kunta jahila, Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah atakuletea riziki kiasi ya kwamba ulikuwa wewe hutarajii, kwa namna ambayo ulikuwa wewe hutarajii. Sababu ndogo ndogo tu unamuona Allah anapokujulia riziki yako. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqun, vipi unaogopa ufakiri wallahu raziqa, wa hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtoa riziki na ndiye aliyekuumba wewe. Allah ndiye aliyekuumba na akadhamini riziki yako. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi unaogopa ufakiri mpaka unazuia kile unachokipata, unashindwa hata kula vizuri, unashindwa kumvalisha mke wako vizuri, unashindwa kuwashughulikia watoto wako, unashindwa kujitanafasi katika maisha, unashindwa kujitolea katika mambo ya dini, eti kwa sababu unaogopa ufakiri. Imam Shafi anakushangaa sana mtu kama wewe, anasema fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa wa qad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri. Unasahau kwamba Allah ndiye aliyeruzuku ndege na akamruzuku samaki baharini. Baharini Allah anawapa riziki samaki. Ndege anayerukaruka hajui huku wala kule, Allah anamruzuku. Waqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri, na amemruzuku ndege pamoja na samaki baharini. Kisha Imam Shafi anasema hivi, waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin, yoyote yule ambaye atadai au atadhania ya kwamba riziki inapatikana kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya kujitoa, hata swala haswali, anaingia huku na kule, anajiona kwamba ujanja wake ndiyo ataipata riziki, basi ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, kile kijindege usigi, vile vijindege vidogo unavyoviona pamoja na kipanga, wote wasingepata riziki kama ingekuwa kwa nguvu ndiyo mtu anapata riziki. Ingekuwa vijindege havipati riziki, samaki wadogo wadogo hawapati riziki, bali hata mdudu aliye ndani ya kokwa la embe asingepata riziki, kwa sababu nguvu ndiyo inasababisha kupata riziki. La, anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, sababu ya pili itakayotufanya riziki zetu ziwe nyepesi, itakayotufanya sisi tuzipate riziki zetu pamoja na kuchukua sababu, lakini Allah atujalie riziki zetu ziwe ni zilizokuwa nyepesi, basi anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya pili, atawakkul. Atawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunge moyo wako na hii imani tuliyosema, utaona maajabu. Amini ya kwamba hakuna wa kukupa riziki isipokuwa ni Allah, usidanganywe. Amini ya kwamba mipango yako haiwezi kufaulu bila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amini ya kwamba ujanja wako unaweza ukagonga mwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala hajakufungulia. Amini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba na ameahidi atakuruzuku. Atawakkul, kumwamini na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na imani hii, basi utakuwa riziki yako unaipata kwa njia nyepesi. Tukisema kumtegemea Allah haimaanishi usichukue sababu. Kuna atawakkul wa tawakkul, hivi ni vitu viwili tofauti. Atawakkul ni kumtegemea Allah, wanasema al-i'timadu ala Allahi ma'a al-akhdh bil asbabi. Atawakkul ni kumtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu. Hii ndio maana ya tawakkul, i'timadu ala Allah ma'a al-akhdh bil asbabi. Lakini kuna tawakkul. Tawakkul ni kubweteka, al-i'timadu ala Allahi biduni akhdhi al-asbab, bila sababu. Ni kumtegemea Allah lakini huchukui sababu yoyote. Muda kama huu umemaliza ibada, umekaa. Muda asubuhi watu wanatoka wanakwenda Kasera, wanakwenda zao wapi, wanakwenda kujishughulisha masokoni, wewe unakuja msikitini unatulia tu, unasema mimi Allah ataniruzuku. Ndio maana Omar siku moja kila akawakuta watu msikitini wamejazana, wametulia. Anaambia, vipi, mbona muda huu saa tatu tatu, saa mbili mbili, muda wa kutafuta, mbona uko hapa? Anasema sisi natawakkalu ala Allah, sisi tunamtegemea Allah ataturuzuku. Omar alichofanya akatafuta fimbo na kuwafurusha mbio, kawatoa mbio, anawaambia nyie hivi hamjui Mbingu haiteremshi dhahabu, mbingu inateremsha mvua ili watu waende mashambani wakalime. Nyinyi mnakuja kukaa hapo mnasema mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ti kulli dhi haqqi haqqahu, kila kitu kipe haki yake. Wakati wa kwenda kutafuta riziki, nenda katafute riziki, lakini pamoja na kutafuta kwako riziki, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtoa riziki, ndiye mtoa riziki. Kama utamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakupa riziki. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, laiti nyie wanadamu, enyi Waislamu, mngemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, Allah subhanahu wa ta'ala angewapa riziki kama vile anavyompa riziki ndege, kama anavyowaruzuku ndege. Ndege wakoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ndege taghdu khimasa, asubuhi wanatoka matumbo hayana kitu, wataruhu bitana, wakirudi matumbo yao yamejaa wameshiba. Ndege hana shamba, ndege hana kiwanda, ndege hana bahari, ndege hana sijui nini, hana mtumbwi wa kwenda baharini, hana sijui na nini, lakini ndege Allah subhanahu wa ta'ala anampa riziki kwa sababu anatoka tu anamtegemea Allah, anampa riziki, akirudi ameshiba na amewabebea chakula watoto wake. Na nyie Waislamu, kama mngemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea, huku mkichukua sababu, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Mtume anasema Allah angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege, takhlu khimasan wa taruhu bitana, wanatoka wakiwa matumbo yako farigha, hayana kitu matumbo, wanaumwa na njaa, lakini akizunguka kenda hapa na pale anarudi akiwa ameshiba. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa, thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ulil hidayati wash-shurafa. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba na Allah subhanahu wa ta'ala ametudhamini riziki zetu, na hataondoka mtu katika dunia hii isipokuwa awe amemaliza riziki yake. Katika dunia hii hutaondoka isipokuwa kama ni tonge la chakula uwe umelimaliza, kama ni tone la maji uwe umelimaliza, bali hata ile pumzi yako uwe umeimaliza, ndio unaondoka katika dunia hii. Sikubabaishi mtu. Riziki yako iliyoandikiwa ndio hiyo hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameshakupangia maisha yako. Wewe unachotakiwa ni kutafuta tu asbab, kuchukua sababu, kwa sababu Allah jaala likulli shay'in sababa, Allah amejalia kila kitu ni sababu. Kama umekaa tu ukiona hela zinakuangukia, unaweza ukaenda mbio pia, kwa sababu sio sababu ya kupata hela. Lakini ukitafuta sababu kwa namna yoyote ile, sababu iliyokuwa ya halali, sababu iliyokuwa inasababisha wewe kupata hiyo riziki, Allah atakupitishia riziki yako, wewe mwenyewe utashangaa. Kikubwa ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, sababu ya tatu itakayotufanya sisi riziki zetu ziwe nyepesi, al-istighfar, kuomba msamaha. Kuomba msamaha. Riziki zetu nyingi leo zinakuwa ni ngumu kwa sababu ya maasi tunayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna maasi ukiyafanya, Allah huwa anakuzuia riziki, anazizuia riziki, anazifanya riziki kuwa ngumu. Hata maeneo yetu leo hii yanakumbwa na mitikisiko mbalimbali ya kiuchumi kwa sababu ya watu kukithirisha maasi. Jambo litakalotutoa katika kutoka katika ugumu wa riziki ni kufanya istighfar. Fanya hili jambo, tenga muda kila wakati, kila unapokuwa mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Istaghfirillah, mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, utaona maajabu. Tena mwambie hasa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma sahil li abwaba rizqika, mwambie Allah, nifanyie wepesi milango ya riziki yako, waghfir li dhanban yamna'u ni'mataka, na nisamehe mimi madhambi yanayozuia neema zako asifike. Mwambie Allah, Allah, kuna maasi na yafanya yanazuia neema zako, Allah nisamehe. Wakati mwingine unakuta mpango huu hapa wa hela unakuja mpaka machoni kwako, mpango wa hela tena unapiga hela ndefu mpaka unakaribia kuukamata, Allah anakuzuia, anakuonyesha kwamba Anaweza kukupa lakini anakuzuia kwa sababu kuna vitu vinazuia. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ighfir li dhanban yamna'u ni'mataka, ewe Allah nisamehe maasi yanayopelekea neema zako zinakuwa ngumu kuja kwako, nisamehe. Utaona maajabu. Fanya istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Nuh anasema, anatuambia Nuhu alivyoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema kuambia watu wangu, enyi waja wa Allah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana ghaffara, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Ukimwomba msamaha Allah anakusamehe, na asipokusamehe hakuna kukusamehe. Allah ukimwomba msamaha anakusamehe. Mkifanya hili jambo la istighfar, yursili samaa alaykum midrara, Allah atawateremshia mvua iliyokuwa na neema, mvua isiyokuwa na nakama, mvua isiyokuwa na haka. Mvua hainyeshi na ikinyesha ukuta matatizo, lakini yeye Allah kama mnamtaka istighfar, Allah anawaletea mvua itakayokuwa na faida kwa nyinyi, itakayokuwa na tija. Yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, na atawaongezeni nyie mali, atawaongezeni nyie riziki zenu, wa banin, na watoto. Allah atawajalia watoto, watoto wasikivu, watoto waliokuwa wema, watoto watakaowasikiliza mpaka wewe mwenyewe unasema alhamdulillah kwa hiki kizazi alichonijalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirishe istighfar. Ukiona watoto wako hawakusikilizi, fanya istighfar. Watoto wako hawafanyi ibada, fanya istighfar. Watoto wako hawakubatilizi, fanya istighfar. Kuna sehemu umemkosea Allah, fanya istighfar, utaona maajabu katika riziki yako. Innahu kana ghaffara, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali msamaha. Jambo jingine, watukufu wa Islamu, wakati wetu umetumalizia. Jambo lingine litakalokufanya wewe na mimi riziki zetu ziwe ni nyepesi kabisa ni kathratu al-infaq fi sabilillah, kuwa na mkono wa kutoa katika majambo, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi wetu hatufanikiwi kujiona kwamba sisi tukikamata ndio chetu, tukitoa kitaondoka. Wengi wetu hatufanikiwi katika mambo yetu, tumekuwa na mkono wa birika. Wengi wetu tumekunja mikono yetu katika kutoa katika majambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inafikia hadi mnakuwa na jambo, wakati mwingine mnachanga kwa ajili ya taa moja tu hapa, hamwezi kununua hata taa moja ya shilingi 10,000, watu 100, watu 20, watu 50 mliopo. Elewa, unapofanya ugumu, basi Allah naye anakufanyia ugumu. Unapofanya ugumu katika mambo yake, wakati amekupa ili wewe uwe ni sababu ya kuendelea mambo yake, kisha wewe ukazuia, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye atakuzuilia, kisha ampe mwingine ili aweze kutoa. Wewe si hutaki kutoa, basi Allah atakuzuilia wewe, atawapa wengine ili wawasaidie mafukara, atawapa wengine ili wakasaidie katika misikiti yake, atawapa wengine ili waone wale wajane ambao hawana wa kuwasaidia na mayatima waweze kuwasaidia. Watukufu Waislamu, ukipewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu aliyekupa ni Allah, itoe na Allah atakuongezea. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, anfiq unfiq alayk, ewe mwanadamu, toa nikupe, toa na mimi nitakupa. Kadiri unavyotoa basi Allah anakufungulia njia. Na ukiwa na moyo mgumu ukajifanya kwamba mimi nikitoa ninapunguza, basi elewa ya kwamba maisha yako yatakuwa ni magumu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma naqasa sadaqatu ma naqasa almal min sadaqatin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema haijapatapo sadaka kupunguza katika mali, haijapatapo, haiwezi kutokea eti umetoa sadaka alafu ikupunguzie mali yako, haijapatapo. Katika aya Allah subhanahu wa ta'ala Katika Qur'an anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, chochote utakachokitoa basi Allah atakupa badala yake, tena badala ilikuwa bora. Chochote utakachokitoa. Watukufu Islam, tuwe na mikono ya kutoa. Ukitoa Allah anakupa. Na katika miongoni mwa miujiza ambayo yapo katika kutoa ni kwamba anayetoa Allah huwa anampa, hata akiwa si Muislamu, hata akiwa hamuabudu, hata akiwa hamuogopi, akiwa anatoa basi Allah subhanahu wa ta'ala naye anampa. Angalia walio na mikono ya kutoa, walio na mikono ya kusaidia, hata mashirika yale ambayo yanasaidia, angalia harakati zao zinavyokwenda. Angalia taasisi ambayo ina mkono wa birika, haitaki kutoa, kila jambo inajiona kwamba yeye bado anataka achangiwe, mtu ana taasisi kubwa, lakini kutoa kwake ni tabu. Angalia matatizo yanayowakumba kila siku. Toa, Allah atakufanyia maajabu, atakupa. Mwisho, tumshukuru Allah, tujenge tabia ya shukrani. Ukitaka riziki yako iwe nyepesi, kuwa na tabia ya shukrani, kumshukuru Allah. Usingoje mpaka siku umepiga 50,000 umepata 100,000 ndio unasema alhamdulillah, leo kidogo afadhali, alhamdulillah. Sio kama jana, jana shilingi 10,000 tu, mimi na mtu na familia napata 10,000, lakini leo una mambo leo. Yeah, leo alhamdulillah nimepiga 50,000 leo, alhamdulillah. Yaani usingoje mpaka upate kikubwa ndio umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jenga tabia kumshukuru Allah kwa kidogo anachokupatia, hicho anachokupatia, jenga tabia ya kumshukuru, utaona maajabu Allah atakuzidishia. Allah anasema la in shakartum, wallahi kama mtanishukuru, la azidannakum, mimi nitawazidishia. Kama mtanishukuru nitawazidishia. Hatuna tabia ya kushukurani. Kila wakati sisi tunapumua, tunavuta pumzi zetu, lakini huoni kwamba hii ni neema mpaka siku utakapoikosa. Umeenda kule Bongo, umewekewa oksijeni lile jidude ambalo likiondolewa huwezi tena kupumua, ndio utajua kwamba mimi nilikuwa katika neema. Umekaa hapo unavuta tu pumzi inaingia na kutoka fresh kabisa, vizuri kabisa. Hii ni neema kubwa miongoni mwa neema kubwa, lakini huwezi kuiona. Je, umepata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hili? Ukamwambia Allah, nakushukuru kutokana na neema unazonipa. Allah, nakushukuru kwa afya uliyonijalia, ninatoka ninakwenda kazini, ninarudi. Umetoka kazini umerudi salama, unamshukuru Allah, alhamdulillah. Mambo leo kidogo yamekuwa magumu, lakini alhamdulillah, namshukuru Allah, nimerudi salama. Kama hili umefanikiwa, hili umefanikiwa. Tulipokosa tabia ya kushukuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala akatuondolea neema zake. Tuwe na tabia ya kushukuru. Haya ni katika mambo yatakayofanya riziki zetu ziwe ni nyepesi katika kupatikana kwake. Na kama unataka kuona maajabu, shikamana na haya, iko siku utakuja kuikumbuka hotuba hii. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fa'aqimis salat.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.